Kisipunguzwe kitu chochote kile, kisiongezwe wala kisipunguzwe kitu chochote. Ndio maana tunasema Biblia ni tumaini ambalo liko ndani yetu, yani haibadiliki. Kile kitu Mungu alichosema pale hakibadiliki. Ni wewe tu, kama nilivyosema leo, kuwa na ile mikono ya kujua kuchukua kile kitu ambacho nabii anakuwa nacho kwa ajili ya kutupatia. Ni tumaini kamili kwa Mungu. Hata, yani ile imani yako ni tumaini la kumtumaini Mungu, hata kama mazingira yanasema nini, yanasema hapana, lakini unaamini hili litafanyika, hili litatendeka, hata kama yale mazingira yako ni mazingira ya kazini, mazingira ya ofisini, hata kama yanafanyaje, yanakataa, lakini kuwa na imani lazima itafanyaje, itatimilika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama huna imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Mtumishi, tusomee Waibrania 11 mstari wa 6.
Waibrania mlango wa 11 mstari wa 6.
Yes.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wote wamtafutao.
Yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa leo, nina hakika kabisa una imani. Bwana Yesu asifiwe. Una imani na nabii wako. Amen. Si kweli? Ndio maana umekuja. Una imani kwamba mahali hapa Mungu yupo. Mahali hapa Mungu anaenda kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anaenda kusema. Kwa hiyo imani ni mkono wako mkubwa sana wa kuteka nini? Zile baraka. Lakini pia anakuambia, lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Eh? Ni jinsi hiyo hiyo pia usipokuwa na imani haiwezekani labda kumwamini nabii wako.